Karibu Tuzo Online.
Kwa hiyo Simba ya leo imekuwa ni Simba hatari kwa sababu kila mchezaji ajaribu kufunga. Angalia magoli aliyofungwa, amefunga Shomari Kapombe, Jean Charles Ahoua amefunga pamoja na Debora Fernandes Mavambo. Tena huyo Mavambo ametokea sub na akaja akafunga pasi nzuri kabisa Leonel Ateba. Simba ni timu hatari sana msimu huu na inaweza ikafanya maajabu, nakwambia, inaweza ikafanya maajabu watu wakashangaa. Wanachopaswa Simba kukifanya sasa hivi, kwanza ni kuwa na utulivu, viongozi kuwa na utulivu, kuachia wachezaji na benchi la ufundi, wao ndio wao wazungumzaji wa kwanza uwanjani. Lakini huku nje kama kutakuwa kuna mikwaruzano, wanatupiana maneno na mambo kama hayo, Simba anaweza akapotea. Lakini kwa hiki ambacho Fadlu Davids anakitengeneza, lazima tumpongeze. Kuna kitu watu hawakisemi, mimi inabidi nikiseme. Fadlu Davids amechukua timu katika kipindi kigumu sana. Yaani Simba ilikuwa nafasi ya tatu na iko shirikisho. Amekuja kuibadilisha Simba, sasa hivi inapiga pasi hadi 20, unaziona pasi. Timu haina mpira unaiona Simba. Zamani Simba walikuwa hawana, angalia misimu mitatu iliyopita. Simba wakiwa hawana mipira wanakuwa wagumu kweli kweli kwenda kutafuta mpira. Sasa hivi Simba wakiwa hawana mpira wanakuwa hatari, wakiwa na mpira wanakuwa hatari. Kwa hiyo Fadlu amekuwa bora sana kutengeneza timu yake, ameinject mifumo ambayo imekuwa rahisi rafiki sana kwa wachezaji wake. Juzi nilikuwa nawaambia kwamba Simba hii inacheza kama Raja Casablanca. Watu wanasema, ah bwana wewe unapakulia minyama Simba bwana, wanakupa hela kidogo, wanaipa shilingi ngapi mimi? Huyu Fadlu alikuwa kama kocha msaidizi tu, ameenda Orlando Pirates kama kocha msaidizi, ameenda Raja kama kocha msaidizi. Watu wakawa wanamchukulia poa, oh, kocha msaidizi hana lolote ambalo atafanya. Oya, amechukua timu ameenda nao pre-season. Kafika hapa kaingiza mifumo 4-2-3-1, ule mfumo ambao anaupenda zaidi. Leo amecheza na back 3. Valentin Nouma kila wakati yuko juu, Che Malone kipindi cha kwanza yuko juu. Na ujiulizi kwa nini Simba dakika 15 za kwanza anakabia juu kweli kweli, anataka goli. Ndio Raja wanavyofanya, yani timu za Morocco zile zina tabia ya kucheza mpira, wanakukabia juu dakika 15 kabla wewe akili haijakukaa vizuri, wanataka wakuweke goli, uchanganyikiwe kuweke la pili, uchanganyikiwe kuweke la tatu. Ndivyo ambavyo Simba alikuwa anataka kufanya Yanga Afrika, lakini Yanga akawa janja akasema okay, nyie njoeni, njoeni, sisi tutawasubiri. Na Yanga of course wana wachezaji wenye experience, wana nishati. Kwa hiyo Yanga akaweza kuhifadhi hiyo nishati. Simba dakika 70 70 wanapotea, Yanga wanafanikiwa goli la kujifunga, sio? Sioni Simba iliyofungwa msimu huu. Simba hajafungwa zaidi, ni Simba alijifunga. Kwa hiyo amekuja kuimpact na kuinject mifumo ya Raja Casablanca ndani ya Simba, na uzuri amepata wachezaji wadogo ambao wana energy ya upambanaji, yaani wachezaji ambao ukiwatuma ukiwaelekeza wanaelekezeka. Sasa Simba ya kina Black Benchika ilikuwa ina mtu kama Saido. Saido ana umri mkubwa tu, ana mafanikio makubwa sana. Chama alikuwa akielekezwa kwanza, yeye ndo father uwanjani, sio? Akitolewa dakika 30 anaondoka zake, anaenda uani, anaenda kukaa huko. Lakini sasa hivi wachezaji wa Simba ni vijana wadogo, wanataka kila mmoja atengeneze jina lake, kila mmoja anataka wakati Simba inainuka na yeye pia ainuke, sio? Kwa hiyo wakihimizwa tu pale kwenye demarcation zone, kocha akiwaambia, wanachangamka na wanafanya majukumu yao vizuri. Simba inacheza mpira mkubwa, inashambulia, inakaba, njia zote za mpira unaziona kwa sasa. Ni wachezaji wachache tu ambao bado hawajaanza kunishawishi. Mtu kama Mukwala. Huyu Mukwala kwa nafasi leo alizopewa, kwa maana kwamba dakika alizopewa anahitaji maombi kusema kweli. Na kama kuna mtu alichukua viatu vya Mukwala avirudishe. Kama kuna mtu alichukua viatu vya Mukwala akavipeleka mahali avirudishe, kwa sababu huyu Mukwala sio yule Mukwala mimi namfahamu. Unajua watu hawamjui Mukwala, wamemuona hapa Simba. Mukwala alikuwa anafanya vizuri Uganda Cranes pale, anatumika pale, sio? Mukwala amefanya vizuri akiwa na Asante Kotoko. Mechi 18 jamaa amefunga goli 14 na huyu alikuwa ndio miongoni mwa wachezaji tegemeo kweli kweli. Lakini leo amekuja Simba anakutana na goalkeeper anashindwa kufunga.
Unafikiri nini kinamkwamisha?
Nafikiri ni pressure kubwa, lakini imemvaa. Ogopa sana mchezaji ukapewa jina ukavimbishwa kichwa alafu ukashindwa kuonyesha kile kilicho bora. Miongoni mwa wachezaji waliosifiwa ni pamoja na Mukwala. Amefanya vizuri kwenye pre-season na nasikia huko kwa sababu Simba alikuwa haonyeshi mechi zao. Kule alikuwa anafunga. Tangu amekuja hapa Mukwala kufunga kwake ni kama ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Yaani haoni goli kusema kweli. Na leo kama ingekuwa wachezaji wanaruhusiwa kuhojiwa, ungemuuliza Mukwala, ukifika ukiwa unakaribia goalkeeper unakaribia lango, kitu gani unaona? Inawezekana labda kuna kitu anaweza kukwambia naona, kuna kitu naona. Haiwezekani mchezaji alikuwa anafunga akiwa Asante Kotoko. Hapa Simba hafungi. Wakati ambao Kibu Denis huwa anakuwa nayo, Ladack Chasambi ndio ana apply kile ambacho anafanya Kibu, lakini anachowazidi wenzake ni ile direct, yuko very direct, too direct, lakini pia ana uwezo wa kupiga pasi za mwisho, na leo alikuwa anafanya hizo pasi za mwisho, lakini hakukuwepo na watu wa kumaliza shughuli. Kwangu mimi Ladack Chasambi anastahili kuendelea kuaminiwa kwa sababu kwa pale Simba Yeye ndo ana deserve kuendelea kupata nafasi kubwa zaidi.
Sawa, Friji Bovu, umeutazama mchezo kwa dakika zote 90. Tuambie jicho lako limeona nini Namungo ambayo amekabidhiwa Mwalimu Juma Mgunda. Pamoja na kwamba leo hajakuwepo kwenye benchi, lakini wachezaji wanalifahamu hilo. Kuna tofauti gani Namungo ambayo imecheza michezo 7 iliyopita na Namungo ambayo imecheza leo?
Namungo bado ukiangalia anasema mafi shughuli, yani shughuli yao hamna, kwa sababu Namungo ni ile ile, haijabadilika. Namungo haijabadilika, Namungo bado ni wale wale, na naamini Pep Guardiola Munene ni kocha kwanza, ni baba. Unajua, mbali ya kuwa kocha ni baba, anajua namna gani ya kuwalea vijana, anajua namna gani ya kwenda kuwahimiza wachezaji wake na kuwapandikiza spirit. Kwangu mimi atakayoenda kufanya ni kuinject spirit ya upambanaji, lakini kama hatapata fedha ya kufanya usajili dirisha dogo, Namungo ni ile ile, sioni mabadiliko, kwa sababu wewe ukiangalia mbele unampata Kabunda, Hassan Kabunda. Ukimwacha Kabunda ndio utamuona anahangaika Pius Charles Buswita, unamuona anahangaika mkongwe pale Jacob Masawe. Masawe yule kama mfahamu ametumika muda mrefu sana, alishakuwa MVP wa ligi huyu miaka ya nyuma kidogo, amecheza pale Alliance, amecheza Stand United chama la wana, amecheza maeneo tofauti tofauti, amecheza Polisi Tanzania, leo anacheza Namungo, na yeye ndio peke yake mchezaji aliyokuwa anamwaga nishati. Meddie Kagere ukiangalia ndio hivyo tena, mpira wake unaondoka mdogo mdogo, hatujaona hatari yake. Kwangu mimi sioni Namungo kubadilika kwao, na msimu kama ataenda hivi naona anaenda kwenye playoff na kushuka kabisa, kama wataendelea na mwenendo huu, kwa sababu hawana kabisa ile spirit ya upambanaji, hawaonyeshi kwamba kuna kitu wanakitafuta kwenye ligi. Wamekutana na Simba ambayo ni bora, Simba ambayo imecheza mfululizo kweli kweli, wametoka kucheza juzi, wamepumzika siku moja tu, wamepata kurecover siku moja, siku moja ya mazoezi, alafu leo wameingia uwanjani. Imagine. Alafu wachezaji walioingia wamekuja kuwaonyesha ubora mkubwa kuliko wao ambao pengine walipata walau hata siku tatu nne za kupumzika. Kwa hiyo sioni cha maana kwa Namungo kwa sasa, wanahitaji kufanya maboresho makubwa sana kwa kikosi chao.
Mwanzoni mwa msimu uliwahi kuzungumzia prediction ukasema Simba Sports Club vijana na hali ya kutaka mpira wanaweza kuwa hata nafasi ya kwanza na kutoa ubingwa. Unaitizama Simba kupo na kujaa kwa maji kunaendelea, leo wamewasha kweli kweli. Prediction yako ipo vile vile au umebadilika?
Yes, ligi ni marathon na anything can happen, kwa sababu ukiangalia kuna gap la point mbili, kwa sababu Yanga alimfunga Yanga, bado ana michezo mingine miwili mkononi. Ukiangalia Yanga anacheza na Coastal Union na Simba namna ambavyo wanacheza hawajapunguza level yao ya intensity tangu ligi imeanza. Ukiachana ile ya Coastal Union dhidi ya Yanga, Simba ni wale wale. Kwa hiyo unaweza ukashangaa msimu huu wakaenda hivi hivi. Cha msingi ni wao kushinda mechi zao, washinde mechi zao, alafu wasitazame timu zingine zinafanya nini. Hapo ndipo ambapo wanaweza wakafanya kile kilicho bora. Na uzuri tu ni kwamba Simba kuna baadhi ya nyota wanasajiliwa tayari, wana mchezaji kama Elie Mpanzu Kibisawala, na kocha amesema dirisha dogo anaongeza pia. Kuna baadhi ya wachezaji ambao hawajamridhisha, unaona kabisa wanaenda kupunguza au kukatwa. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema Simba anaweza akaenda kubato huu ubingwa yeye na Yanga. Sijamtoa kwenye race ya ubingwa, bado ana nafasi ya kupambania ubingwa endapo Yanga pia ataenda kupoteza mechi zake, ingawa simuoni Yanga kupoteza mechi. Ikitokea papatu papatu Yanga amedondosha, sioni Simba akipoteza ubingwa kwa sababu anashikilia bomba na ana wachezaji wa kuweza kupambana.
Sawa, tofauti wa Simba hii ya leo dhidi ya Namungo na Simba ambayo imecheza na Tanzania Prisons mchezo uliopita.
Tofauti ya Simba hii na Tanzania Prisons, Simba hii imekuwa na wachezaji wengi tofauti ambao huwa mara nyingi hawapati nafasi ya kucheza.
Chukua na kurudisha kwanza.
Kwa hiyo leo nimeona wachezaji wote ambao huwa hawapati nafasi ya kucheza wamecheza. Kasoro Edwin Balua hajacheza leo na Omari Omari, lakini angalia Valentine Oma amecheza, angalia Okejepha amecheza na ameendelea kuonyesha kile kilicho bora.